Tupo katika mitaa hii mingine ya Kigamboni hapa, tunaangalia wale watu ambao wanajiandaa kwenda kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Taifa la Simba Day leo. Sasa hapa kuna sijui wa mashabiki gani, mimi siwajui, si Simba si Yanga, ila kuna mmoja amevaa nyekundu, huyu anaonekana kindakindaki.
Ah, mimi Simba moja kwa moja.
Huyu Simba Day.
Unapozungumzia mimi Simba.
Yeah, tunawauliza je, Simba Day mnaichukuliaje? Tukianza na hiyo vaa cape huyo.
Ah, of course kwanza nimetembea kwa miguu toka Mtwara huko Ndanda huko.
Yeah.
Nimetembea kwa mguu yani hadi Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Sasa leo hii nakwambia tunajaza uwanja yani.
Yeah.
Yaani leo mashabiki wengine watapanda juu ya parachuti huko juu.
Eh. Eh, yes.
Umeona? Yaani baadaye utaona mwenyewe yani.
Mm.
Umeona?
Wanavumbua TV tupo na watu kama huyu jamaa anajidai kindakindaki wa Simba.
Eh. Sema mimi nawakaribisha yani watu wote waje yani. Asibaki mtu hata mmoja nyumbani, hata usigero usiboi wote waje.
Je, kweli mtaujaza uwanja kama Yanga alivyojaza?
Kwanza huko angalia huko nje huko magari yenyewe hamna sehemu ya kupaki yani. Umeona?
Au sio?
Hata watu wanakaa ni siti moja hata wakaa watu wawili wawili.
Ile mwanangu umekula kweli mwanangu?
Mimi hapa yani supu ya pweza nimegonga, yani kitimoto, yani vyote nimegonga yani.
Eh. Hauna noma, ngoja niongee naye.
Na hapo unajua kule Mtwara kule sisi yani saa kinchanga yani kawaida yani.
Eh, naona nakula kande hapa, kande.
Na huyu msosi wetu asili.
Eh, sasa
Baadaye basi tunaendelea kwenda kuna nini?
Hauna noma. Eh, hauna noma, hauna noma.
poa. Sasa mimi ndo mwenyewe nimetoka Bagamoyo.
Yes, yes.
Unajua Bagamoyo kuna mambo ya ukumbusho nini?
Eh.
Ndo tunapoingia pale Simba Day akiharibiki kitu.
Ndio.
Wote tunajaa kwenye uwanja.
Eh. Naona una kasoda, mwenzie alikuwa na kande.
Eh, moja kwa moja.
Eh.
Yaani hapa Simba Day tunahakikisha kwamba Wayanga mpaka watatukoma.
Eh. Hivi kweli
Hata mwaka huu tunawapiga raundi zote.
au sio? Nasikia mna nyimbo ule, mna wimbo mpya ule wa Simba Day ule sijui.
Eh. Ah, si ndo mambo yetu.
Eh.
Tunaamua sisi tukiamua kitu tunafanya. Sio kama Wayanga wanababa nyimbo.
Au sio?
Hawa wengine sisi ndo Yanga.
Yes.
Yaani tunaongea hapa, tunaongea na mwana Yanga mwenyewe.
Eh. Eh.
Hao wengine Simba wametuiga, na leo bahati nzuri wanajua kabisa hawana uwezo wa kuujaza uwanja, ndio maana wamefanya Jumanne, kwa sababu sisi tunafanya siku ambayo watu wataingia.
Eh. Ndio. Kwa wajiba. Eh.
Yaani Haji Manara anatafuta watu wa kwenda, kwa sababu leo ana uhakika Simba, nakwambia leo sisi wa Yanga, mimi nakwambia kabisa mtu wangu, leo Yanga wakijaza uwanja, mwandishi, nakupa hela hii hapa, nakupa hela kabisa.
Eh. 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 Unanipa mia hiyo.
Na
Ila
Au sio?
mimi nakutoa na nakutoa
ngoja siingi kabisa kwa sababu ni mapema.
Eh.
Yaani leo Simba hawajazi uwanja, ndio maana wameita leo siku ya kazi, ili watu wasipokuja wapate kisingizio.
Eh. Yes.
Si unajua yule Haji Manara mjanja mjanja, yule ni mtoto wa Kiswahili yule, mimi nakwambia.
Yes. Eh. Go.
Ah, hamna.
Okay.
Yaani huyu ni kama kile kitabu nakuta kitabu kikubwa.
Okay. Yes. Eh.
Ndani kuna maelezo mawili tu yani. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nakwambia leo aje.
Eh.
Umeona leo ndio
Leo uwanja tunajaza leo.
Yes.
Wa Yanga wa Simba wote hawana hela.
Yes.
Mwandishi, leo labda wangeingia bure, hela zote ameshika Mo, asikwambie mtu wapotee.
Aweze. Simba.
Angalia kama hata wana hela hawa.
Eh.
Kweli hawa ndio wanaenda Uganda uwanja wa Taifa.
Eh. Wanakula kande. Eti.
Hata nauli tu yenyewe hawana.
yani sisi
Shabiki gani anakula kande, makande haya yanatoka Mbeya haya.
huu ni uhalisia, uhalisia, uhalisia. Huu ni uhalisia wa Mtanzania.
Soda nimenunua mimi mwana Yanga, huyu ameshikashika tu.
Hamna.
Hawana hela hawa.
Eh.
Hawa hapo wanatembea mtaani na kikapu tafuta hela ni waombaomba.
Tulioni kwanza tu. Wanavumbua TV, Wanavumbua TV, asante sana kama tupo na mashabiki hapa wa kweli, hii shangwe na vigelegele. Mkisikia wimbo wa Tundamani huku naimba background kidogo kama mnavyosikia. Wapo kweli wanajivinjari kwenye kijiwe chao, wapo kwenye kibanda fulani hiki ambapo wamekusanyika ndo wanajiandaa. Asante sana kwa majina, ningependa nijue kwa majina.
Mimi naitwa Jericho, shabiki wa Simba Damdam.
Yeah, umetokea wapi labda?
Nimetoka Bagamoyo.
Thank you. Wewe
Jina langu mimi naitwa Mshabiki Damu Damu yani.
eh
Ukikata tu hapo nakuta damu yangu Kelvin Katanya natokea Mtwara hii.
na meno meupe. Hamna no.
Mimi naitwa Njomba Nchumali, ndio shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ah, hawa ndo wale wale mtangazaji basi baadaye.
Good, asante sana, endelea kusubscribe Public Vumbua TV.